Wakati nchi nyingi za Kiafrika zikiripotiwa kuwa na mapinduzi ya kijeshi na baadhi ya viongozi wa nchi hizo wameanza kujihami kutokana na mapinduzi ya kijeshi yanayoendelea, serikali nchini Congo Brazaville imeikosoa na kupinga tetesi za kuwako kwa mapinduzi ya kijeshi nchini humo kama ilivyoripotiwa na mitandao mbalimbali ya kijamii. Taarifa za nchi hiyo kupinduliwa na wanajeshi zilisambaa katika mitandao ya kijamii wakati rais wa muda mrefu wa nchi hiyo Denis Sassou Nguesso akiwa nje ya nchi kikazi. Ufafanuzi huo umetolewa Jumapili usiku Septemba 17, 2023 na waziri wa habari Thierry Moungalla aliyewatoa hofu wananchi na kuziita taarifa hizo kuwa ni uzushi mtupu na hakuna ukweli wowote. Taarifa za uongo zinazoeleza tukio zito nchini humo, serikali imekanusha habari hizi. Alinukuliwa akisema taarifa za uongo zinazoelezea tukio zito kuifuatia nchi hiyo Congo Brazaville, serikali inakanusha habari hizi, si za kweli, ni uongo mtupu. Tunaomba utulivu uendelee na watu waendelee na shughuli zao za kila siku, ameandika waziri huyo katika mtandao wake wa Twitter. Taarifa muhimu. Taarifa za uongo zinazoelezea tukio zito nchini humo, serikali inakanusha habari hizi. Tunaomba utulivu uendelee na watu waendelee na shughuli zao za kila siku, ameandika waziri huyo katika mtandao wake wa Twitter wa kijamii na kuwasisitiza wananchi wa nchi hiyo kuendelea kufanya shughuli zingine za kijamii na za kimaendeleo na kuacha kusikiliza habari potofu za mapinduzi ya kijeshi nchini Kongo. Kwa mtiririko wa news updates, ungana nasi VOT Media. Usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na Instagram na YouTube channel yetu @VOTmedia. Nahodha wako ni mimi Latifa Leonard binti wa Kita. Asante, tumechangamka.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.